Paul Muniu kwa taarifa hiyo. Na baadhi ya wakazi wa kaunti ya Meru wanaendelea kusherehekea ushindi wa Gavana Kawira Mwangaza baada ya Seneti kufutilia mbali madai dhidi yake. Bunge la kaunti ya Meru lilimtimua Gavana Kawira ofisini likimshutumu kwa madai 7 ikiwemo utumizi mbaya wa ofisi. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu John Java Kiania ni kwamba Gavana Kawira ameapa kuwaunganisha viongozi wa kaunti ya Meru na kuwatumikia vilivyo wakazi wa kaunti hiyo.
Gavana Mwangaza alikabiliwa na mashtaka ya ubadhilifu na matumizi mabaya ya rasilimali, upendeleo, uonevu, uteuzi usio halali, kudhalilisha mahakama na kuipa barabara jina la mumewe kinyume cha sheria.
Why don't we as a house invoke Article 192 of the Constitution and just ask the people of Meru that they have a fresh start, that you send all these people packing and have the county dissolved?
Gavana Mwangaza alikanusha mashtaka yote na kudai kuwa alidhalilishwa kama kiongozi wa jinsia ya kike na bunge la kaunti ya Meru. Katika mawasilisho yake ya mwisho, Gavana Mwangaza alitoa wito kwa maseneta kumwepushia mashtaka hayo, akitaja matatizo yake yamechochewa na baadhi ya viongozi, huku akieleza matumaini yake ya kuunganisha viongozi wote wa Meru.
I was elected as an independent governor. I know I need MCAs. I've tried my best and I shall still continue trying my best to see that I work with everyone.
Maseneta walielezea hisia mseto licha ya kumtetea Gavana Mwangaza.
I want to encourage the citizens of Meru to call for a suspension of the county government, to send Governor Kawira Mwangaza back to the people and to send the MCAs back to the people.
Someone who calls himself a honorable member, walking across the streets of our civilized nation, what we call civilized, and saying that certain weapons or certain tools should be used to be able to punish a woman. It's uncouth and uncivilized.
There is no way that 59 MCAs can be locked or mad that they impeach the governor for the third time. The MCAs have issues that they have raised in their petition.
Wakazi wa kaunti ya Meru walikuwa na haya ya kusema kuhusu uamuzi wa Seneti.
Gavana wetu ajaribu kwa vyovyote vile kuita viongozi wa Meru, hata kuanzia hao MP, hata kama ni wa national government, waketi chini waongee, wasuluhishe ile shida iko.
Miongoni mwa waliosherehekea ushindi wake ni waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria, ambaye alijipata matatani baada ya kutoa maoni yake kuhusu kesi ya kuondolewa mashtaka katika Seneti. John Java Kiania, TV47.